So kuna wajomba zetu ambao wanatuambia kwamba wanafanya kazi na hili shirika la Forex ama wanafanya kazi na Forex. Nafikiri imekuwa trending sahihi ya kwamba kuna vitu fulani wa fulani ambavyo wanafanya chini ya maji, ambapo mmoja wao alikuja akasema hadharani ya kwamba that is what they are doing and that is what they gave them money. I'm not ready to speak it out, yani siko tayari kukiongelelea hapa kwa sababu mimi mwenyewe kama KG Chipande sina ushahidi nacho na sijakiona kwa macho yangu na sijapata yule ambaye kishamtokea akanifuata directly akaniambia, but nishaona yule ambaye ashapewa story na yeye akaja akaisomea, akaiongelelea na bado vile vile pia akaifanyia kama advertisement vile ambavyo hao watu wanafanya. Yani ni vituko kwa ujumla, na nikisema yote haya inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanafanya hino kitu ya forex, na sitataja hata mmoja, but what we are being told is that wengi wao wanafanya mapenzi ya jinsia moja ili mradi wapate hizi pesa, na wanatumika endapo watalala na mtu ambaye ako na hiyo hela, ama ni chama tuseme, it's like a merry go round ya kwamba leo ni wewe, kesho ni mwenzako, kesho kutwa ni mwenzako, hivyo. That is what they are doing, na because wengi wao wanadanganya tu watu mtandaoni, wanadanganya tu watu mtandaoni that ukiweka 1,000 utapata sijui elfu ngapi, ukiweka elfu sijui ngapi utapata, but you know yote ni uongo. But if kama wewe unaona nakudanganya, go and try whatever they advising you to do, afu utakuja utaniambia baada ya mwezi mmoja pesa yako itaenda yote, and there's nothing that you are not, you are going to gain any, hauta gain chochote, pesa itaenda hivi yote. Sawa watu bana, ile habari ambayo imenifikia hapa ni kwamba wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Nafikiri mwajua, mimi nimesema sitataja mtu hata mmoja, lakini wametoka 254 ambao wana sifa sana za kuingia mitaani na kuambia watu kwamba hao wanafanya na forex. Hivyo basi wanasema ni biashara ambayo iko mtandaoni, ambayo ni kama kamare, vile ambavyo utaona business yako ina grow, ina grow, ina grow, na kwa utakuwa umeketi tu hivi ukisubiria biashara ikisonga, you just sit down there. I always say that hakuna kitu cha bure. Kenya, there's nothing for free. You are going to pay each and every service that you are going to take, ama each and everything that you are going to earn, you have to pay for it. Hata mimi leo nikija nikikupa 1,000, kesho 1,000, utailipia tu. There's a way that you are going to pay for that amount. I'm telling you. Kunayo njia. Lazima, hakuna pesa ya bure kabisa, si Kenya peke yake, dunia mzima. So bana, kuna kulala na viumbe vya ajabu sana. This is another thing that these guys, hawa watu sometime unafika mpaka time wanalala na midudu, wadudu ambao sitawataja jina, pia sitaki kuogopesha watu, but they do sleep with them. Kuna video ngapi tumeziona za watu kutoka Tanzania, yule mwanadada ambaye alikuwa anasema analala na mdudu wa msituni ili mradi afanye nini? Apate pesa. This is what they are doing, it's like a rituals. Wanafanya hivi vituko, na sometimes pia wanalala mpaka mahali ambapo binadamu wa kawaida na akili zako timamu hauwezi ukalala hapo mahali, but because they have been instructed to do so, they are going to do that thing. Mapenzi baina ya jinsia moja tumeongelelea, mwanamke na mwanamke, mwanamume na mwanamume, they do it just because to get what? To get money. Sometimes they even do a video record ili wale ambao wanahusika wapelekewe, na because wamekuwa wani wameahidiwa ya kwamba they are not going to be exposed their faces, then they are going to be very courage to do these things and they are going to get money. After getting money watakuja kwetu sisi kutuonyesha kwamba hao wako na pesa nyingi sana na kutembea na magari makubwa makubwa, magari mapya mapya, kutembea masafari masafari huku na kule. Hawa watu wanatesa hawa watu hii. Na yote nikwambie tu ni kwamba they are doing that ama they are being served to do that ili mimi na wewe tusikie wivu, ama mimi na wewe tukuwe attracted kwa ile biashara. Yaani mimi na wewe leo tukimwona mtu fulani ambaye anapeleka gari zuri Porsche, anapeleka Range Rover, name them, Lexus 5, name them, anapeleka gari smart kama hivyo. Wewe kama ni mtu wako ambao unamjua, hata kama si mtu ambaye unamjua, lakini utakuwa motivated kama wewe ni mpumbavu. Mimi nitasema hivyo, if you are fool you are going to be motivated with such guys. That's reality. Now because you are going to be a fool and get motivated from those guys ambao they are just faking lives. Wenyewe wanasema kwamba fake until the life ikupate, si ndio? But because they are faking it and they don't know when they are going to make it, Automatically watataka wewe uingie hapo ndani. Wewe ukiingia hapo ndani watakukula pesa, na bado pia ukitaka kukula pesa wewe sasa itabidi wakuweke chama ama wakuweke kwenye mahali ambapo watakwambia zile siri zao ukubali ili ufanye so that you can earn more than whatever you wanted to earn before. So what I can say me as KG Chipande hapa nitasema kwamba binadamu siku zote tukubaliane na kile kidogo ambacho tunakipata. Binadamu siku zote tukubaliane na ile riski ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametuajalia nayo. Binadamu siku zote tusikubali kudanganywa kabisa ya kwamba kuna uwezekano wa kufanya ABCD ili pesa izaane ipande juu. The only thing that you can do for your money to increase, it's only business. That's the only thing that you can do. But away from business, leave it alone because iko na circumstances zake, consequences zake ambazo utakuja utakutana nazo hapo mbele, ambapo niko na uhakika kabisa 100% mimi sitazipenda na wewe pia hautazipenda because after seeing this issue of forex, mimi nimeshika kichwa nikasema liwalo na liwe sasa, mambo ya utajiri acha ikae, acha nishukuru na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu yanipa, tupambane na hicho hicho. Lakini masuala kwamba nimeona mwenzangu ako na gari fulani leo amegeuza gari fulani, kesho kutwa sijui ameenda full tank, kesho kutwa ameenda club ameenda lipa pesa nzima ya mapombe, kesho kutwa, acha walipe, acha waenjoy maisha yao, because if you want to fight with those guys, then you're going to fight with a fool. Ama you're going to fight with someone ambaye hako na goals kama zake na pesa zake yeye anajua kule ambako alizipata. Wakati wewe unang'ang'ana hapo kila siku kiroka kwenda kazini, mwenzako anang'ang'ana kwenda peana mwili wake ili mradi apewe hela ambazo mwenyewe anasema amezitafuta kwa jasho, lakini jasho ambalo analiongelelea analijua mwenyewe. So ladies and gentlemen, it's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.